Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha anachukua tahadhari ambazo zinahitajika ili kuhakikisha kwamba tunajikinga, lakini pia tunawakinga na wengine, lakini pia tunaikinga jamii ambayo tunayo. Virusi vinavyoitwa Marburg. Ugonjwa huu kama tunavyoona unaenea kwa haraka na una uwezekano mkubwa sana wa kuua watu. Kwa hesabu za kisayansi inaonyesha kwamba kama tukipata maambukizi kwa watu 10, kuna uwezekano wa watu 9 kufa kati ya 10 au watu wote 10 kufa. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao ni hatari, ambapo tusipopata matibabu mapema ina maana kwamba unaweza ukaathiri jamii kwa haraka. Picha inayoonekana hapo inaonyesha mtu ambaye anatokwa damu. Ugonjwa huu unahusisha kutokwa na damu katika maeneo ya wazi ya mwili, kwenye pua, midomoni, masikioni, sehemu ya haja ndogo na sehemu ya haja kubwa. Lakini pia dalili za ugonjwa wa Marburg ni pamoja na homa kali, maumivu ya misuli, kuumwa kichwa, kuharisha, lakini pia kuharisha damu, mwili kuishiwa nguvu, vidonda kooni, vipele vya ngozi, lakini maumivu ya tumbo ambayo ni maumivu makali, kutapika, lakini pia kutapika damu na kutokwa na damu katika sehemu za wazi ambazo nimezitaja hapo awali. Ugonjwa huu wa Marburg ni kwa namna gani sasa unaenea? Ugonjwa huu wa Marburg unaenea kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, ambapo kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu kuna uwezekano mkubwa wa kuambukizana sisi kwa sisi kwa njia zifuatazo. Kwa mfano, unapogusana na kinyesi cha mtu ambaye ana maambukizi ya ugonjwa wa Marburg, unaweza ukapata ugonjwa huo. Lakini unapogusana na matapishi, unapogusana na jasho, mkojo au damu. Lakini pia kugusana na vitu vilivyotumiwa na mtu mwenye maambukizi. Kwa mfano, kugusana na vyombo ambavyo amevitumia mgonjwa mwenye virusi vya Marburg, lakini kugusana na magodoro au matandiko, lakini pia kuvaa nguo ambazo mgonjwa huyu alikuwa na maambukizi. Ya tatu ni kula au kugusana na mizoga au wanyama walioambukizwa, mfano popo, swala, nyani, tumbili na sokwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, namna gani sasa tunaweza tukajikinga na huu ugonjwa wa Marburg? Kwanza tunasisitiza jamii ihakikishe zoezi la unawaji wa mikono. Magonjwa mengi ya kuambukiza ambayo yanahusiana na kupita kwenye mikono kwenda mdomoni au kwenda tumboni, mara nyingi huwa tunasisitiza jamii ihakikishe unawaji wa mikono unaimarishwa, na hapa tunamaanisha tunawa mikono kwa maji tiririka, lakini pia na sabuni. Namba mbili, njia nyingine ni kuepuka kugusana au kuosha maiti, lakini pia au mtu ambaye amefariki akiwa na dalili za ugonjwa wa Marburg. Namba tatu ni kuepukana kusalimiana kwa kushikana mikono. Namba nne ni kuepuka kula au kugusa mizoga ya wanyama wa porini au msituni kama popo, nyani, tumbili, sokwe na swala. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sasa tutoe rai kwa jamii na wajumbe wote wa mkutano huu kwamba
Hebu rudia pale.
Incubation period au muda ambao mtu anaweza akaonesha dalili ni kati ya siku 2 mpaka 21. Kwa hivyo mtu anaweza akaambukiza watu ndani ya wiki 3 akiwa na vile virusi na akiwa anachangamana na watu. Kwa hivyo kutoka kwenye njia ya haja kubwa, njia ya haja ndogo kabla ya kuonesha zile dalili.
Yeye hana dalili.
Kwa hiyo
Na hii mambo ya michepuko chepuko nayo inaweza ikachangia.
kwa sababu kuna swala la virusi kupita njia ya haja ndogo kwa maana ya mkojo, na wakati wa michepuko tunasema kwamba ni mahusiano ambayo lile tukio la mwisho linahusisha kuchangamanisha maji maji, kwa maana kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanamume na wote kushare. Kama mmoja wapo ana maambukizi atamwambukiza mwenzake, au kama wote wana maambukizi wataambukizana.
Hiyo uieleze vizuri bwana, kwa sababu watu hapa.
Sababu.
Una njia nyingi ambapo unaweza ukakuambukiza. Kipindi cha corona ilikuwa ni njia ya hewa peke yake, lakini huu ni maji, jasho, kinyesi, mkojo, zile shahawa ambazo watu wakijamiana zitatoka zitaenda kwa mwenzake. Kama ana maambukizi basi atamwambukiza mwenzake.
Na denda
Ndo hayo hayo maji maji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Denda pia kugusana kwa namna yote ile wala kukumbatiana hairuhusiwi, kwa sababu hata mtu akivaa nguo akiwa na maambukizi, ukavaa nguo ile, ni vesti, ni koti, ni jacket, ni suruali au kaptura, una uwezekano wa kupata vile virusi. Tuhakikishe unawaji wa mikono wa mara kwa mara. Wakati wote tunatakiwa kunawa mikono.
maji ya sabuni au
Maji tiririka na sabuni, na ile sabuni ambayo ni sabuni ya maji. Sabuni ya kipande ni ngumu sana, kwa sababu unaposhika ile sabuni ya kipande, kama ulikuwa na uchafu, kama ulikuwa na vimelea, kuna uwezekano mkubwa wa sabuni ile kubaki na vile vimelea. Mtu wa pili atakayekuja kugusana ile sabuni akachukua vile vimelea akajiambukiza. Kwa hivyo tunasisitiza ndoo ziwe na koki, na zile koki ambazo unasukuma kwa kiwiko, sio ile koki ambayo utaishika uizungushe ndio itoe maji. Ile unapoishika unaishika ukiwa hujanawa, lakini unapomaliza kunawa unajichafua tena, kwa sababu ulishika kabla hujafanyaje, hujanawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuanzia ngazi ya kaya, katika maeneo ya taasisi, katika ofisi zetu hizo nazo, vituo vya kutolea huduma za afya, maeneo yote ya biashara, kila mmoja wetu hakikisha mtu unayemhudumia katika eneo lako anapofika ananawa mikono, ili yeye asikuambukize au wewe usimwambukize. Kwa sababu sanitizer pia ni muhimu kutumika kama mtu ana uwezo wa kuipata.
sanitizer.
Lakini maji na sabuni ni njia ambayo ni nyepesi zaidi na rahisi kutumia. Lakini pia swala la ulaji wa hizi nyama ambazo hazieleweki au mizoga, unakutana na mnyama ameanguka, ni swara, unasema na muda mrefu sana na sijapata nyama ya swara, unapambana naye pale. Hiyo ni hatari kubwa sana. Hatuwezi kujua yule mnyama amekufa kwa maambukizi gani au kwa ugonjwa gani. Lakini pia tuhakikishe sasa wale waganga wa mifugo, nyama zote ambazo zinachinjwa au zinauzwa katika maeneo yetu, basi zipite katika maeneo ambayo ni halali ya uchinjaji, lakini ziuzwe katika maeneo ambayo yameruhusiwa. Afya, wale wataalamu wa afya watakuja na dawa ambazo wataweza kutibu lile eneo, kutakasa ile eneo, lakini kumhudumia yule mgonjwa wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wasilisho hilo na kushukuru
Kwa mfano kama ni ng'ombe, utatambuaje ng'ombe huyu ana maambukizi labda ya hivyo virusi ambavyo vinapelekea magonjwa hiyo ugonjwa ya wanaita Marburg?
majumbani wanakuwa wamepata haya maambukizi, kwa maana kwamba kuna wanyama ambao tunawafuga kwenda maporini. Akikutana na wanyama wengine kule ambao wana maambukizi, ana uwezekano pia na yeye kuambukizwa, kwa maana kwamba atakula majani, atakula nyasi, atakula majani ya miti. Ana uwezo pia yeye kama mnyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kutokwa na damu katika maeneo ya wazi. Kiutaratibu, mifugo yote huwa inatakiwa kuwasilishwa eneo la uchinjaji siku moja kabla ya kuchinjwa, ili iweze kukaguliwa hali ya afya zao, ili kesho yake sasa iweze kuchinjwa. Hakuna namna yoyote ambayo utaleta mfugo asubuhi au usiku wa manane alafu uombe kibali cha kuchinja. Katika utaratibu huo, naomba sasa wale wataalamu wa mifugo tuhakikishe kwamba ukaguzi wa wanyama wanaotarajia kuchinjwa wakaguliwe angalau masaa 24 kabla, na wabaki katika eneo la uchinjaji chini ya uangalizi mpaka siku inayofuata, ili wanapokuja kuchinjwa sasa tuwe tumejiridhisha na hali ya afya ya wanyama hao au mifugo hiyo.